Mkubwa kuliko ule utukufu ulio ambao ulishawahi kuwepo. And the glory does not come without any preparation. Ni vizuri tu uelewe ya kwamba hakuna utukufu unakuja bila maandalizi. Bwana asifiwe sana. Hata wewe ukitaka kwenda kununua nguo, acha mambo mengi, nguo peke yake, kushona nguo kwa fundi, lazima uwe na maandalizi. Bwana asifiwe sana. Ujue pesa utatoa wapi, utaenda kwa fundi namna gani ya kupime, afanye nini. There is no glory without preparation. There is no revival without men ambao wamekuwa set in a position. Men, not man, men. Watu, sio mtu. Revival ya mtu mmoja kulast ni vigumu. Revival ya one man kuna uwezekano iende na huyo one man. Haina capacity kubwa ambayo inaweza accommodate the old generation. Mungu hataki ati mtu mmoja peke yake, anataka the army of men, army, watu ambao wako stable. Bible says two are better than one. Ikiwa mmoja ataanguka, mwingine ako na uwezo wa kuamsha huyo ambaye ameanguka. Lakini kama ni mtu mmoja ambaye ameleta revival akianguka, nani atamwamsha? Because hawa watu wengine hawana capacity ya kwenda kumwamsha. Hata wakimwamsha watajifanya ni kama wewe unaweza amsha ndovu. Ati ndovu imeanguka, ati tukuambia amsha hiyo ndovu. Because mtu ambaye anabeba revival ni sio mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye ako na uzito, ako heavy loaded machine. So huyo mtu akitegwa akianguka anahitaji another heavy loaded machine kwenda kumwamsha. Bwana asifiwe sana. So Mungu anataka unity in the body of Christ. First and foremost, unity, umoja. Na umoja huo mkuwe in one accord. The Bible says in the book of Psalms 133, ni furaha iliyoje ndugu wa nyumba moja kaa pamoja katika upendo. Because you can dwell together but not in love. Mnaweza kaa pamoja lakini hamna umoja, but not in unity. Mnaweza kaa pamoja lakini hamna umoja. Mnaweza kaa na mke wako kwa nyumba lakini hamna umoja. Wewe ukisema ukienda huku, yeye anasema akienda huku. You just staying together but you are not in unity. One accord, one accord in one mind. Yaani nyote mko na fikira moja, mnalenga kitu moja. Mko na malengo yale yale kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo mkishikana hivyo, Bible inasema one can chase 1,000 and two shall put 10,000 to flight. Mmoja anaweza kimbiza watu 1,000. Lakini mkiwa wawili kuna extra energy force ambayo inafanyika kimiujiza ambayo huelewi. Ya kwamba instead ya wawili kufukuza watu 2,000 inachapwa times 10. Bwana asifiwe sana. Inachapwa by na kanisa la leo watu hawapendi umoja. Ndio unaona wachungaji wanainukiana, shetani anajua. Bwana asifiwe sana. Wachungaji wanainukiana. Huyu akiingia kwa madhabahu anaanza kujibu yule vile alimwambia. Ni kama amekuwa kama wanasiasa. Huyu akitusi yule, huyu anangojea mkutano ya Wednesday, Wednesday nitampasha. Anatafuta material. Naye akishika microphone ana reply. Unasikia comeback, hiyo haina comeback. Yaani wachungaji wamekuwa hivyo kama watu wa dunia. Mimi nikiongelewa mahali kwa madhabahu nikisikia hata mimi najiandaa. Nasema na mimi nitamjibu na hii. Because what the devil is trying to do is to separate the church. To separate the church. Biblia inasema kamba ambayo imefungwa na kamba tatu, kuikata itakuwa vigumu. Kamba, maana shetani anajua kanisa likiunganika itakuwa kamba ambayo imefungwa na kamba tatu na kuliangusha itakuwa vigumu. Hata kanisa ambalo liko na halina upendo, halina umoja, kuvunjika ama kuanguka ni rahisi. Praise the name of the living God. Kanisa ambalo halina unity, kanisa ambalo halina umoja, kuvunjika kwake ama kukatika kwake ni rahisi sana. Praise the name of Jesus Christ. Hata wewe binafsi, when you are approaching God, when you are facing God, lazima ujikusanye, ujikusanye. Jikusanye, you are three in one. You are your spirit, Your soul and your body. Wewe ni nafsi, wewe ni roho na wewe ni mwili. Zote zinakaa hapo ndani yako. Bwana asifiwe sana. Wewe vile uko hivyo, uko vitu vitatu katika kitu kimoja. Na your spirit inafaa iwe na higher command, ikuwe leader ya nafsi na mwili. Bwana asifiwe sana. Si Yesu anasema the spirit is willing but the flesh is weak. It is your responsibility to force your flesh to submit to your spirit. Force, force, force. Hata kama unasikia njaa, unajiforce kusikia neno la Mungu, unajiforce kuintercede, unaiforce hiyo mwili kuomba. Paulo anasema nausulubisha mwili wangu kila mara. It's a matter ya kusulubisha mwili, kwa sababu naturally mwili haupendi mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, mwili haipendangi mambo ya Mungu. Ukingoja ati mwili kuambia ati sasa funga siku 3, mwili haijawahi penda mambo ya Mungu. From the word go, mwili haijawahi penda mambo ya Mungu. Ndio nimekuambia ni spirit yako utaipatia authority. We allow isukume mwili kwenda vile roho anataka. Isukume mwili. Ukusanye mwili wako, nafsi na mwili na roho, mkuwe pamoja. If you want to concentrate the things of God, you must. Lazima ukusanye hizo. Hao watu watatu waeke pamoja, waambie no, I will hear, I will do this. Hata kama uko hapa na mwili na roho na mawazo iko nyumbani, unaitoa huko haraka. Kwa imeanza kuingia kwa sufuria, uangalie ati chapati ngapi zimebaki. Unaiambia come on, we are in the church. Achana na hiyo mambo. Bwana asifiwe sana. Anza kufikiria ati chama sijatoa sijui pesa ya nini. Wacha, na, come on, we are here. Bring here your thoughts. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nataka kuzungumzia kuhusu staying on the mountain. Staying on the mountain. Staying there, staying on the mountain. Staying on the mountain, kukaa hapo katika mlima wa Bwana. Daudi anasema in the book of Psalms 23, ukimaliza anasema, and I will dwell in the house of the Lord all the days of my life, because he knows when he departs from the house what can happen to him. The demons, mapepo mpendwa, mapepo yako na uchungu, yako na hasira na watu ambao wameokoka. Ni vizuri ujue sana ya kwamba mapepo yako na hasira. Wewe hujajua vile mapepo ina manifest. Mapepo iko na hasira. Ukiachiliwa katika ulimwengu wa mapepo, ujue vile mapepo inakasirika. Mtu akiokoka vizuri, mpendwa, you cannot joke with your salvation. Mapepo iko na hasira sana na mtu ambaye anatafuta Mungu consistently. Consistently. But because anajua ukitafuta Mungu consistently, Mungu anaanza kubuild ndani yako systems zake. Systems za kuangusha mapepo. Systems za kuvunja kazi za shetani. So mapepo ya kukuallow uombe consistently inakuwa vigumu, yataleta mambo huko mbele, yataleta mambo ya kukuondoa katika mlima, yataleta some things za kudiscourage, kukuvunja moyo. Bwana, sasa mpaka uone ni kama Mungu hakuangi, ni kama Mungu huwa exist, ni kama historia ya Mungu, ni kama zinakuanga stories za wazungu. Bwana asifiwe sana. Uone ni kama hii Bible haiwork. Ni shetani anakuhubiria na kuchallenge mpaka uanze kuona ya kwamba injili imeanza kukosa value kwako. Ukiambiwa the word of God unaona haina value. You don't take it with seriousness. Unaona pastor alikuwa anaongea tu kwa sababu ni wakati wa kuhubiri imefika sasa, kwa sababu program ikifika hapa hakuna kitu kingine inafanywa ni kuhubiri. Let us pass this 1 hour. Hiyo ni shetani anakuhubiria uone Bible haina value, uone ya kwamba mambo ya Mungu hayana value sana. Wokovu hauna value sana. Ukisikia Bible ikisema hivi ati hiyo sio lazima sana, haina uzito mwingi mpendwa, iko na uzito. Iko na uzito. Bwana asifiwe sana. Hiyo neno una ignore iko na uzito mwingi katika ulimwengu wa roho. That word of God ambayo unajifanya huioni na umeisikia mara kadhaa, iko na uzito mwingi.
Na ukitaka kuona hiyo uzito ni ukae hapo katika mlima, katika hilo neno, mpaka uanze kuona uzito wa hilo neno ukimanifest. Praise the name of the Lord Jesus Christ. David alisema, and I will dwell in the house of the Lord forever. Na ndiye mtu anasema, I was glad when they told me siku ya kwenda katika nyumba ya Bwana. Because alikuwa na revelation, alikuwa na ufunuo katika nyumba ya Bwana nini iko huko. Watu wengi wameshashuka katika milima, watu wengi wali-evacuate. Mpendwa, ni heri nifundishe, ni heri ni train 10 men how to pray. Ni heri nifundishe watu 10 jinsi ya kuomba maombi ambayo yatafika mbinguni. I better teach 10 men how to pray than to teach 100 people how to preach or to teach how to sing. Because anyone can preach. Mpendwa, mtu yote anaweza hubiri, kuja tu kusimama hapa na kusema vile nasema hivi. Ukisoma tu Bible unaweza kuja hapa na mstari na ubiri na uchape wanao na umwage jasho na uende. Kuna mahubiri na mahubiri, lakini what is the impact of that preaching that you are making? Hiyo mahubiri umehubiri imesababisha nini? Kwa sababu kuna watu wengi wamehubiri message na zikasahaulika na hata hazikutransform mtu yoyote, zikaacha watu wakiwa mkafu. Hakuna kitu ambacho hiyo message ilifanya. Bwana asifiwe sana. Unaweza imba tena vizuri sana mpaka watu wabarikiwe, lakini after that session nini hiyo uimbaji imeleta impact gani? Watu wanataka kufanya kazi ya Mungu, watu wanataka kuimba, watu wanataka kuhubiri, watu wanataka kufundisha, lakini watu wa kuomba hakuna. People have already evacuating from the field of prayers. Watu wame-evacuate, watu wametoka. Every day and night, every now and then, watu wanaondoka katika milima, watu wanarudi nyumbani, watu wanaondoka wanarudi nyumbani, wanarudi without anything. People are going back without anything. Bwana asifiwe sana. Watu wanakaa kwa milima miaka 5, miaka 6, miaka 7, lakini baadaye wanachoka, wanaondoka, wanarudi nyumbani. May the Lord have mercy on this generation. May the Lord have mercy on us, brethren. Tusitoke katika mlima turudi nyumbani bila matokeo yote. I know men who prayed. Unajua watu ambao walikuwa wanaomba mpaka wanatikiza mbingu, lakini siku ya leo they no longer pray, hawaombi tena. I know men who fasted, walifunga mpaka wakakonda, lakini siku ya leo walishuka katika milima, waliachana na hiyo maombi. Ukiwauliza nini ilifanyika, inajua watu walikuwa wanahubiri, wanafundisha neno mpaka watu wanaanza kulia machozi, wanarejelea Mungu, lakini siku ya leo walishuka milima. Ukiwauliza what happened, hata wao wanashindwa nini ilifanyika, mpaka wako na historia jinsi walivyookoka, vile walikuwa wanaomba. But what happened, brethren? Praise the name of the Lord. I will dwell in the house of the Lord all the days of my life. As long as I am alive, as long as I am still breathing, I will not depart from the mountain. I will not depart from the presence of the Lord. Many are the things ambazo zinaweza sababisha uachilie, useme ya kwamba sasa mikono imechoka. Ilifika wakati wana wa Israeli wakipigana, mtumishi wa Mungu akachoka mikono Musa, ikabidi sasa watu walete wakina Joshua wanamshikilia mikono, because sometimes your hand can fall weary. Wakati mwingine unaweza pitia majaribu makubwa mpaka mikono yako ichoke, mpaka miguu yako ikose nguvu, you still have to continue. Biblia inasema walipokuwa wanaendelea kuinua mikono katika mlima, walikuwa wanashinda vita. Lakini wakati huyu mtumishi wa Mungu mikono ilikuwa inachoka, vita ilikuwa wanapigwa sasa na Farao, mpaka ikabidi wabuni mbinu, walete watu ambao watakuwa wanashikilia mkono mtumishi wa Mungu, wakaekelea mawe ili ya kwamba mikono ibaki in its position, ili waendelee kushinda vita. Bwana asifiwe sana. Hata kama umeomba mpaka ukaona kwamba hauna maneno mengine ya kuongea, ekelea mawe katika hiyo maombi yako iendelee kuinuka. Anna prayed mpaka sauti yake ikapotea. Alikuwa ameomba maombi ya aina gani? She prayed, she prayed mpaka her voice, her vocals ilipotea, but she continued to pray. She continued to pray because kuna kilograms in the spiritual world of prayers ambayo inahitajika kwako.
Uko na deni kubwa ya maombi. Kuna weight of prayers ambazo unahitajika wewe. Hiyo weight labda hujafikisha hata quarter, na ndio unakata tamaa unarudi nyumbani. Ilifika mahali Yesu akatembelea mitume katika uvukoni wa bahari. Akaomba chombo, akasema naweza hubiria hapa, akasema ni sawa. Kaanza kuhubiri. Baada ya kumaliza akawaambia sasa, launch unto the deep. Mweke nyavu zenu katikati sasa ya bahari, mweke ndani. Wakamwambia tumekaa hapa usiku wote bila kupata kitu. Bwana asifiwe sana. I'm speaking to somebody ambaye anasema nimeomba miaka mingi bila kupata kitu. Lakini wakasema, lakini kwa sababu ya neno lako tutaweka nyavu zetu katika kilindi, katika vilindi za maji. Praise the name of the Lord. The Lord is calling you back to the place of mountain. My brother, the Lord is calling you back to the place of the mountain. Kuna wakati ulikuwa unaomba mpaka unaona flames of fire. Unaona zenyewe flames of fire. Bwana asifiwe sana. Unakesha kama unaomba, unafanya koinonia na mbingu. Lakini siku ya leo unakaa ni kama ulimwagiwa maji. The Lord is calling you back. The Lord I can hear the voice. The Lord is calling you back. There is no hope in the valley. When you come from the mountain, ukitoka katika mlima uingie katika bonde, hakunanga matumaini katika bonde. Ambia jirani yako hakuna matumaini katika bonde. Hiyo bonde umeenda hapo, hapo ndio mtu anakufia. Bible says Ezekiel 37, Lord led me to the valley of the dry bones. Hapo ndio kuna kifo. Katika bonde hapo kuna dry bones, hapo hakuna matumaini my sister. Hapo hiyo bonde umeingia, unasema tumevunjika moyo, hapo ndio watu sometimes wanakufia. You are not created to stay in the valley. The Bible says, yeah, thou I walk through the valley. Bwana asifiwe sana. Of the shadow of death. Haijasema thou I stay, inasema if I walk. Katika bonde mtu ni kupitia unapitianga, sio kukaa hapo. Katika kuvunjika moyo, hiyo ni njia unapitia tu sometimes, si atukae hapo sasa useme now that is not your home. You are not designed to stay there. Haujaumbwa kukaa hapo katika kuvunjika moyo, ni kupita. Anasema hata nikipita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu fimbo lako na gombo lako vyanifariji. Ni kupita, mtu anapitanga mpendwa, sio kusema ati mimi sasa Mungu alisema nikaange hapa, labda hii ugonjwa sasa ni yangu, wacha nianze kukopa nayo. Sio namna hiyo, ni kupita, unapita. Inasema sitaogopa, nitapita na Mungu atanifariji na gombo lake. Why are you staying there? Why are you staying there? There is hope, there is no hope in the valley. Ezekiel alionyeshwa hiyo bonde akastuka, akasema kwani bonde inakaanga hivi? Mifupa mikavu. Anasema they were many, they were so many and they were so dry. Praise the name of the Lord. So you don't stay there, you just pass through, you just pass through, you just pass through. Sio wewe sio Mkristo atuwakuwa down siku zote, atukionekana leo niko down tena kesho niko down tena kesho kujua. You just pass through, you just pass through. Kesho unaamka unajikunguta mavumbi. Unasema I have to continue this journey. I am not here to stay. Go back to the mountain. Go back to the mountain. Praise the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Go back to the mountain. Judges 16:1 to 5. Judges 16:1 to 5. Waamuzi. Mambo ya Waamuzi kwa Kiswahili. Kuna mtu mmoja ambaye alishuka kwa bonde. Na Wakristo wengi nowadays hata kitu inasababisha wamekataa Mungu. Unaweza kataa Mungu na bado unaenda kanisani, for your information. Ukataa Mungu sio kukaa nyumbani peke yake. Unaweza kataa Mungu na bado uko kanisani. Praise the name of the Lord. Bible inazungumzia kuhusu Samson, a man of power. Judges 16 verse 1 inasema, Then went Samson to Gaza and saw there an harlot and went in unto her. Samson katika maisha yake alikuwa na prescriptions ya kwamba ukizaa mtoto, baba yake aliambiwa Zakaria, wakati mtoto huyo atapatikana, wembe usipite katika kichwa chake miaka yake yote. Kwani kunyolewa ni dhambi? Nauliza wewe, kunyolewa ni dhambi mpendwa? Kunyolewa sio dhambi, si ni kweli? Lakini kwa Samson haikuwa inapaswa anyolewe. Ndio Paulo anasema all things are lawful, all things are not expedient to me. Ati mambo yote ni ya haki, lakini mambo yote kwangu hayanipasi. Samson angeona mtu ameingia kwa kinyozi, amenyolewa moho kali, aseme hey, huyo naye sasa nataka style kama ya huyo, lakini hakuwa na uhuru wa kwenda kunyolewa. Samson angeona mtu ameingia kwa kinyozi, amenyoa box, lakini yeye kwake it was lawful but not expedient. Kwake kichwa yake haikuwa imeruhusiwa ipitishwe wembe. Hiyo ni sheria ya Bwana. But he departed from that mountain, akashuka. He lowered his dignity. He lowered his dignity kufika mahali mpaka anaenda kuapproach the house of the harlot. And huyo harlot alitoka kwa kabila ambayo Mungu hakuwa anaruhusu wana wa Israeli kuingizana nao. Then went Samson to Gaza and saw there an harlot and went in into her house. Hata haijasema saw a damsel, a harlot. And this man ni mtu ambaye Mungu ameaminia taifa mzima la Israeli. He's like a chariot of Israel with all his strength, with all ambavyo Mungu amemwaminia navyo, anafurahishwa na an harlot kahaba. Hata angekuwa tu msichana wa kawaida, lakini harlot, how comes unafurahishwa na harlot? Anasababisha unashuka from your divine, your ordination. Yani kuna vitu zinasababisha Wakristo wanashuka from their ordination, mahali Mungu ameordain wa operate hapo. Kuna enticing things of the world ambazo zinawafurahisha, zinasababisha wanashusha their quality of salvation, mpaka wanaanza kucompromise their calling, wanaanza kucompromise their vision, wanaanza kucompromise kama kweli Mungu aliwaita ama ni kujisikia alijisikia vibaya. Ushaifika mahali mpaka ukaanza kujiuliza, na kweli mimi nimeitwa kweli? Ama ni kierere niko nayo tu. Na sasa hiyo umeshahubiria watu zaidi ya miaka 2. Unaanza kujiuliza maswali kwa sababu umekosa rent tu miezi 2, umekosa tu rent miezi 2, unaanza kweli mimi nimeitwa kweli? Kwa sababu umegonjeka tu kalala kwa kitanda mwezi mmoja, unaanza kujiuliza, kweli Mungu, kweli umeniita kweli? You start compromising your calling because kwa sababu tu ya mambo ya kwenda na kupita, because you are passing through the valley of the shadow of death. Kwa sababu tu unapita, you are not there to stay. Unaanza compromise kama kweli mwito wako ni wa kweli ama uko na kierere ama ni wewe tu ulijituma. Kweli Mungu ananipenda kweli? Wangapi washaijiuliza hivyo? Mungu anakupenda. Mungu anakupenda zaidi ya mara milioni 1. Mungu anakupenda. Usiende ukijiuliza hayo maswali. Hiyo ndio mlango shetani unafungulia hivi, anakuja kuanza kuhubiria injili. Uliona hata ile wakati mwingine uligonjeka, hata ile wakati mwingine sijui nini ilifanyika. Kama huyu Mungu alikuwa anakupenda angekusaidia. Anaanza kuonyesha negativity, negative areas, experience, the worst experience umekuwa nazo in life. So Samson chose to enter into harlot's house. Alichagua katika wasichana wote waliokuwa katika Gaza, alichagua ni heri akae na kahaba. And it was told the Gazites saying, Samson is come hither. Na tena amesahau ya kwamba ameshuka katika, wakati ameshuka kwa mlima, ameshuka in the valley, ameshuka katika mahali kuna maadui zake. Hapo in the valley, mahali huko mpendwa, hapo ndio kuna masauti zitakuua. Hapo ndio kuna maadui. Hapo ndio utasikia pepo ikikwambia kamba ni pesa ngapi. Nakwambia kamba ya Ng'ombe ni 70 bob, enda ununue kamba. Inakupatia idea, inakwambia funga katika hiyo muti, inakwambia ingiza kwa kichwa hapo hapo katika vale hapo hapo, ndio itakwambia huyu mwanamke sasa sioni tukiendelea kukaa na yeye, si kuna mwanamke mwingine mrembo pale nje naweza mchukua na tuendelee na maisha. Hapo katika vale hapo ndio pepo itakupatia idea, ikwambie hii nyumba kama haita work, wacha mimi nianze kujipanga, wacha ninunue vitu nikijiwekea kando, nianze maisha yangu. Hapo katika vale hapo hapo katika Valley of Gaza hapo hapo ndio kulikuwa na harlot. Bwana asifiwe sana. Na huyo harlot ndiye alifurahisha Samson, na hapo ndio Wagazites walikuwa maadui wa Israeli, na walikuwa wanataka sana kujua Samson ana operate namna gani, hizi nguvu zake zote zinatoa wapi, anatoa wapi? Na wakaambiwa ya kwamba Samson ameenda kwa Delilah. Bwana asifiwe sana. Devil is very busy every day collecting your information. Your information is collecting your information. Nimekwambia mwanzo ya kwamba shetani ako na hasira sana na watu ambao wanajua kustay on the mountain. Shetani ako na hasira na watu wanajua kutafuta Mungu. And is busy collecting your information, vile atakushika, vile atakukamata. Bwana asifiwe sana. Anajua kama kuna kahoteli unapenda kwenda kukula, hapo ndio atakukamatia na msichana. Seme hapa sasa, huyu anapenda light skin, wacha tuajiri light skin, tupee light skin hapa kazi ya opportunity ajiriwe. Akikuja light skin ndiye anakuja kumuuliza unataka nini boss, na design anamuongelesha ndiye anapenda, hapo ndio anakukamatia. He is busy collecting the information how you walk, how unapenda nini, unapenda pesa sana, pesa ndio utamshika nayo, utasababisha hii kazi ina extend mpaka Sunday. Sunday kuna overtime na kunalipwa double, hapo ndio utamshikia. Akiingia kazi mfululizo miezi 2 atakuwa ameanza kurudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Akiingia, ningependa tafadhali muangalie huyu mtoto. Akiingia kazi mfululizo miezi 2, hapo ataanza ku backslide, ataanza kurudi nyuma. Akirudi nyuma vizuri, tumkamate, tumkamate kabisa, na hapo tutaruin ndoa yake, tuharibu destiny yake, aanze from zero. Anajua, anapima, anapima pima, anajua kupiga hesabu, calculate your moves, calculate your moves. Hiyo dada anapenda pesa, tutamletea ndugu ambaye anatoboka kwa urahisi. Kila lunch anaenda kumnunulia lunch, namuongelesha mzuri. Akiendaenda hivyo, akiendaenda hivyo, amwambia nataka kumpeleka tua, hivyo ndio tutavunja, tunamdestroy. This was the plan of the demon concerning this man Samson. Yet he was a strong man, but his strength without knowledge and wisdom, it faded away like a flower. It faded away. Praise the name of the Lord. Nitaenda haraka sana mpendwa, because niko na mambo kadhaa ya kueleza. And they compassed him in and laid wait for him and passed him all night in the gate of the city and were quiet all the night, saying in the morning, when it is day, we shall kill him. Waliposikia Wagaza, watu wa Gaza waliposikia Samson ameenda kwa kahaba na akalala huko. How dare you, where do you find strength to go in the house of an harlot and spend there all the night? Nyumba ambayo haulipi, nyumba ambayo kuna yule analipa nywele, kuna yule ananunua chakula, kuna yule analipa rent. We unapata nafasi ya kwenda kulala hapo hata kama uko na nguvu namna gani. The devil is a liar. Alafu nalala na msichana kwa nyumba, unasema umeokoka, the devil is a liar. You are the liar. You are the liar. Devil is not a liar. Bible sema flee fornication. Kama kuna dhambi maombi isikiange ni fornication. Tutasema nitaribashanda mpaka asubuhi. Wewe flee kama Joseph alikimbia. Kuna kanisa la Wakorintho wa kwanza ambalo Paulo aliandikia barua akasema, imekuwa recorded kwenu ya kwamba usherati umefanyika kiwango cha juu ambao haujawahi fanyika hata katika mataifa. Ati mtu alikuwa anazini na mama yake katika kanisa la Wakorintho, na ndio wako na gifts of the Holy Spirit, walikuwa wanaribashanda usiku mzima, lakini wakimaliza wanaweza lala hata na mama yake. Anasiaga ndimi lakini bado anafanya fornication. Bwana asifiwe sana. Katika kanisa kama hilo kungeitwa mtu kama Joseph aletewe semina, awafundishe vile alikimbia mke wa Potiphar akitaka kumbaka na nguvu, awafundishe.
Na hiyo roho yao ambao wamejazwa kuribashana usiku mzima, wangejiona kitu bure. Praise the name of Jesus Christ. Flee fornication. Usikae hapo useme ati mimi ati nimeokoka sana. Wewe umeokoka kuliko Bible. Bwana asifiwe sana. Wewe umeokoka kuliko Bible, ndio nimesema flee. Wewe uko hapo anasema ati neema imetosha. Tutakaa tu hapa na huyu ndugu, hakuna kitu tutafanya. Biblia imesema flee. Lakini Samson alijipeana kwa Gaza, akasema tutaenda kumtegea asubuhi tutamshika. But because God is merciful, verse inasema and Samson lay till midnight, akalala mpaka usiku. Aliwakulia njaro and arose at midnight and took the doors of the gate of the city and the two posts. Akaamka usiku akang'oa malango. Malango ni gate kama ile malango ya mji because of the strength that he had. Malango ya mji pamoja na post zake za huku kando kando akazibeba. Bwana asifiwe sana. And the two posts and put them upon his shoulders, akaziekelea kwa mabega and carried them up to the top of an hill that is before Hebron. And it came to pass afterward that he loved a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah. Tena akapenda mwanamke katika bonde la Sorek ambaye ni jina lake naye ndio sasa Delila mama yao, na huyo ndiye alimmaliza. Bwana asifiwe sana. Umeona mahali, umeona kwa valley, kwa bonde vitu ambazo zinapatikana. Nimekuambia you don't have to stay at the valley. You need to pass through. And you need to go there for a reason. For a reason. Sio tujipate hapo. Bwana asifiwe sana. Ezekiel found himself in the valley for a reason. A reason ya kufufua ile mifupa. Hakuwa ameenda hapo kufanya enticement. Bwana asifiwe sana. Unasikia mstari wa 5 inasema, and the lords of the Philistines came up unto her and said unto her, entice him and see wherein his great strength lieth, and by what means why he prevails against him, that we may bind him to afflict him, and he will give thee every one of us 1100 pieces of silver. Bwana asifiwe sana. Wakamwambia Delila, entice him, entice him. Muonyeshe, yani muonyeshe madaha kama unamuingiza box. Siku ya leo wanawake ndio wanaingiza wanaume box. Bwana asifiwe sana. Enticement. Na watu wanapenda kuwa enticed na mambo ya dunia. Enticement. Watu wanapenda enticement. Enticement imejaa kila mahali. Everywhere. Everywhere. Enticement. Nashukuru Mungu siku za mababu zetu kulikuwa na ignorance mingi. Hata kupata mtu amefanya usharati alikuwa ametumia force nyingi sana. Saa hii kufanya usharati you don't need a lot of force because milango ni nyingi. Watu wanajiuza, wanaume wanajiuza, wanawake wanajiuza. Wakamwambia Delilah, entice him, entice him. Kuna mambo mengi yanavuta watu nyuma ya enticements of the world. Enticements of the world inawaondoa kwa mlima wa Mungu, inawashukisha chini. Bwana asifiwe sana. Watu wako na programs nyingi, unasikia party after party, mialiko ni nyingi. Mialiko ya kutoa watu katika mlima ni nyingi, mialiko ya kishetani, mialiko. Unaweza kuta mama ako na mikutano zaidi ya 5 wiki mzima. Sijui Friday tunaenda ile chama ingine mpaka chama iko na majina. Saturday tunaenda ile chama ingine ya fulani. Utapata nafasi wapi ya kukaa kwa mlima? Bwana asifiwe sana. Sijui Tuesday bank iko na meeting yao saa 8 kamili. Saa fulani sijui iko na meeting yao saa fulani. Where will you find time to stay at the top of the mountain? Utakuwa kama Samson alipoteremka kule katika bonde la Elah, hapo ndiye alipata mwanamke anaitwa Delila. Delila akamwambia sasa, hii sasa imeivana hapa tumepatana. Na akamwambia entice him, entice him. Akwambie nguvu zake zinatoka wapi. And because men always invest, wana invest kwa kile kitu wanapenda, wakainvest kwa Delila mpaka akajisahau.
Akamwambia the strength of his the secret of his strength. Akamwambia mimi nguvu zangu zinapatikana kwa nywele. Nikinyoa tu nywele. Mimi ni mtu wa kawaida. Mwambie kila mtu mpendwa, when you come down from the mountain, hata value yako inashuka. 11 silvers of shekel, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. If you maintain your position, if you maintain, ukimaintain ile position yako katika mlima wa Bwana, your price, hakuna mtu anaweza kununua mpendwa. Wewe sio mtu ati unaweza pigiwa bei ati huyu tukimpatia pesa fulani anaweza kubali. Lakini ukishuka hapo, ukianza kushuka chini, utapigiwa hesabu ya ujinga. Bwana asifiwe sana. When Jesus came down, alikuja na nia ya kukomboa mwananchi. He degraded himself. Alishusha mpaka akaonekana yeye sio kitu. But just imagine aliuzwa kwa shilingi 30 peke yake. 30 coins, 30, 30, 30, 30. 30 shillings. The God himself umuuze shilingi 30. Huko hiyo bonde unatembea hapo unaweza uzwa bei ya ujinga. Hujaiona mwanaume amepatikana na mwanamke mwingine mpaka mwanamke wake anamcheka. Nasema sasa huyu uliona nini kwa huyu sasa? Umeacha mwanamke wako mrembo. Umeenda mpaka sasa huyu sasa na huyu mwanamke wako kweli. Wanaume shida yao inakuanga nini? Mpaka mtu anauliza sasa unanicheat na nini hii sasa? Because the value imeshuka sasa. Kwa sababu ulitoka mahali pa mlima, value yako ikashuka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anapelekeshanga mtu hivyo. Lakini Yesu alikuja na mission ya kuokoa mwanadamu. Ndio maana aliamua ni heri hata value yake iishe. Wewe umeenda huko kuokoa nini? Bwana asifiwe sana. Wewe umeenda huko kuokoa nini? Kile kitasababisha value yako ikiisha, hata intimacy na Mungu unaanza kutafuta bearing upya. Unaanza kutafuta bearing upya. Sasa niliachia wapi? Mimi yule nilikuwa naomba mpaka naona malaika, sasa hata kuingia wingu ya kwanza peke yake nimelemewa. Unachapa maombi dakika 5 bado unatubu. Kwa sababu hiyo guiltiness haijai kuachilia. You have degraded yourself to nothing. Samson akapigwa hesabu 11 shekels kila mtu. Mtu ambaye amebeba taifa mzima. Mtu ambaye ndiye hope ya the whole nation. Kwa sababu tu alishukisha zile commitments zake kwa Mungu. Akaanza kufuata sauti za watu. Basi value yake ikashuka chini. Akaambiwa sasa wewe Brother James nakununua na shilingi ngapi? 50,000. Hiyo 50,000 imemtosha. Na mwito yake inaishia hapo. Bwana asifiwe sana. Na pia kukaa katika valley, kwenda katika valley na kukaa huko inasababisha mtu hafikirii mwito wake, hamanifest vile Mungu alikuwa amekusudia. Ukisoma katika Judges, wale waamuzi wote wa nchi ya Israeli, Samson ndiye alijaji miaka kidogo sana. Bwana asifiwe sana. Samuel alijaji Israeli 40 good years. 40 good years. Samuel akaordain Saul. Saul akajaji 40 good years. Hata kama alikuwa mtu ambaye haeleweki. David akajaji 40 good years. Hata kama alikuwa na weakness yake. Solomon akajaji 40 good years hata kama alikuwa na wanawake wengi. Lakini Samson akajaji 20 years. Bwana asifiwe sana. Miaka 20 peke yake akaondolewa. Hata hakuondolewa, yeye mwenyewe ndiye alijiondoa. Alijiondoa kwa sababu ya ignorance. Wakati alifungwa na kamba akashikilia zile pila mbili, nyumba ikaanguka na yeye hata akakufia hapo ndani. Kawa judgment yake, uamuzi wake umefikia hapo mwisho. Praise the name of Jesus Christ. Let us stay, brethren, let us stay on the mountain of God. Hata kama inakaa kana kwamba mlima huu hakuna kitu ya kufurahisha, let us stay on the mountain of God. Yasema ya kwamba weeping may endure at night, lakini asubuhi ikifika furaha inakuja. Hakuna siku ambayo ishaikuwa na usiku mara tatu kwa usiku moja. Usiku uko na only 12 hours. But when the day comes, jua linatokelezea kama linang'aa. Unatokelezea nje kuota jua mpendo, unasikia mzuri. Praise the name of the Lord.
Hutalia siku zote, kuna wakati nafika jua linatokelezea. The joy cometh in the morning. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hizi enticing ambazo zinatokelezea nje, ni your responsibility uzifungie masikio, useme I will not hear any voice from outside. Hata kama nje kunapikwa nini, hata kama kunapikwa chapati na nyama choma, mimi sitaenda huko. Kama Shadrach, Meshach na Abednego walisema tutakula mboga ya kienyeji, lakini mtupatie 3 months, hatutakula chakula cha mfalme, because it needs consistency, consistency, your consistency. Praise the name of the Lord. Kukaa katika mlima na kumngojea Bwana ina cost you, the cost of separation, ina cost separation from strange voices. Ukisoma in the book of 2 Kings chapter 2 verse 3, wakati Elijah alikuwa anataka kuondoka, alikuwa anaambia Elisha, nigojee hapa, naenda kule narudi. Anamwambia hapana, as the Lord lives I am just with you, I am not going anywhere. Mpaka watoto wa manabii, the sons of prophets, wakaambia Elisha, unajua ya kwamba huyu jamaa atachukuliwa? Akamwambia mimi yoyote najua, lakini tulieni, wachaneni na mimi. So the sons of prophets, besides being the sons of prophets, ni impact gani ambayo walileta in the Old Testament? Ni mambo gani ambayo walifanya tunaweza ona Mungu ako hapo? Besides tu kuitwa ya kwamba the sons of prophets, niambie hata muujiza mmoja. Bwana asifiwe sana. Kuna watu unasikiliza wanakupea ushauri huko nje, na ukiangalia hakuna manifestation, hakuna impact yote wamefanya. Kuna watu wanakupatia ushauri na unaona hiyo ushauri ni mzuri sana, lakini ukifuatilia maisha yao hakuna kitu wamefanya, hakuna kitu wako nayo, hakuna utukufu yoyote. Kwambia maisha ni kujipanga, kuna haja, lazima, sio lazima watu waoleke, sio lazima watu waoe. Lakini hakuna kitu yoyote ambayo inaonyesha hawa watu wako na Mungu. So Elisha alibidi I ignore the sons of prophets. Aambia, I'm not ready to hear your message. Nyinyi wakamwambia tena, akutane tena, unajua huyu jamaa anachukuliwa. Kaambia mimi najua, lakini nyinyi wachaneni na mimi. Sometimes inafika mahali mtu akikupatia ushauri ambayo si ya Mungu, mpendwa, namwambia wewe kaa na hiyo ushauri yako. Ushauri yako ni mzuri, lakini fanya nini? Kaa nayo. I will not buy that idea to ruin my family. I will not buy that idea to ruin my business, to ruin my career. I will not buy that idea. Si hao wana wa manabii ndio Elisha alikuja kusaidia baadaye. They were stagnant people. I'm sorry to say that. Praise the name of the Lord. Kuna wakati ambapo mwanamke mmoja mjane ambaye mume wake alikuwa in the book of Judges 2 alimwambia Elisha, kama vile unajua bwana yangu alikuwa mmoja wa wana wa manabii na alikufa, lakini alikuwa na madeni, na mdeni ameapa kuja kuchukua watoto wangu wawili awafanye kuwa mateka wao. The same same sons of prophets ambao alikuwa anamshauri mtumishi wa Mungu Elisha aachane na Elijah aende. Na mafuta ambayo Elisha alikuwa amecollect kwa Elijah ndio sasa ilikuwa inahitajika wakati huo. Marehemu aliacha madeni. Unaweza kufa na ukuwe na madeni na umeokoka. Imagine sons of prophets. Son of prophet anakufa, anaacha deni nyuma kubwa mpaka watoto wake wanataka kuchukuliwa mateka na ni son of prophet. Imagine that picture. Bwana asifiwe sana. Unaweza okoka na usiokoke mzuri na ukuwe na umekamatwa na mashida fulani ambayo mtu ambaye ameokoka inaleta picha mbaya kwa wokovu. Bwana asifiwe sana. Mwanamke analilia Elisha, anamwambia mjakazi wako mmoja, mimi ni mke wa mjakazi wako mmoja wao wana manabii ambaye alikufa na alikuwa amekopa mahali pesa. Sasa mwenye alikopa kwake amesema anakujia watoto awafanye kuwa mateka wao. Nisaidie. Sons of prophet. Mpendwa, jiangalie sana wale watu nasikia ushauri kutoka kwao.
Jiangalie sana wale watu nasikia ushauri kutoka kwao. Ushauri hiyo unasikia kama ni ya kujenga ama kubomoa. Kama Elisha angeachana na Elijah, wakati anamwambia sasa huyu jamaa anachukuliwa, hiyo mafuta ambayo ilimsaidia akasaidia huyu mama haingekuwepo. Wakati wana wa manabii waliona hapa mahali ni padogo, akaambia Elisha, ati turuhusu tuende tukate miti tukuje tufanye nini? Tu extend hapa mahali maana ni padogo. Elisha akawaruhusu. Wakiwa wanakata mti ukaanguka na shoka. Jamaa mmoja kwa wana wa nabii akapiga nduru akasema, na hiyo shoka ilikuwa ya kuomba. Shoka, ameomba shoka na ni mwana wa manabii. Bwana asifiwe sana. Elisha akaomba akasema, leta mti. Akaangusha kwa maji. Hiyo shoka ikafloat juu ya maji, wakachukua akaendelea kazi. Sasa kama angesikia ushauri wao angeendelea kaa kama wao. Praise the name of the Lord. Angalia mahali unaokota ushauri mpendwa. Kuna watu wanakuanga na wanaokota ushauri huko nje, alafu anaenda nayo kwa nyumba yake. Anataka hiyo ushauri ya control nayo nyumba yake. Anaambiwa hapana. Sema hii hapana, mimi nimesema. Hiyo ushauri ukiangalia vizuri sio yake, ameokota mahali. Ameokota mahali. Na akakuja nayo na amekuwa mkali kabisa. Anataka hiyo ushauri ifanyie kazi. Na ukiangalia mwenye ameokota kwake hiyo ushauri, mnamhurumia. Praise the name of Jesus Christ. Unaokota mahali ushauri ya kurun your business. Na huyo mwenye amekupatia ushauri, ukimwangalia mzuri hana biashara. Ama biashara yake iko katika condition ya yenye anakuambia hiyo yako itakuwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ushauri iko against the word of God. Iko kinyume na neno la Mungu kwanza. Ushauri wote ambaye iko against the word of God ipige X. Ipige X. Bwana asifiwe sana. Stay at the mountain until you receive a divine information concerning that issue. Kaa katika mlima mpaka usikie. Usikie Mungu amesema. Usikie Mungu amesema hivi. Hiyo habari yenye Mungu amesema inaweza okoa vitu mingi kuliko habari za wanadamu 700. Praise the name of the Lord. Na kukaa katika mlima ni kukaa katika maombi, kukaa katika kukesha, kukaa katika kutafuta uso wa Bwana. Nimekuambia watu wanavacate, wanaondoka katika milima saa hii. Watu wengi wanafunga virago wakienda nyumbani. Wanaona ni kana kwamba Mungu hayuko. Wanaona ni kana kwamba Mungu siku hizi hajibu maombi. Kwa sababu wameshakata tamaa. Kwa sababu wameshafungua masikio yao. Wakasikia watu wa nje vile wanasema, na hayo maneno yakawazuia tena kuendelea kutafuta Mungu. Stay at the mountain. No matter what, stay at the mountain. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Jesus told them in the book of Luke 24:49, tarry in Jerusalem until you be endued with power. Tarry ye in Jerusalem. Kaeni Yerusalemu. Kaeni Yerusalemu mpaka mpokee nguvu kutoka juu. Kaa kwa Bwana mpendwa mpaka upokee idea itakayokusaidia kumanage hiyo issue. Kaa kwa Bwana mpaka upokee msaada wa kimbingu ambao utakusaidia kuendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Usitoke kwa Bwana. Tarry in Jerusalem. Watu wamekaa wameleba na the master 3 years, tena nawaambia ati hiyo dawa bado haijafanya kazi mzuri, inahitajika dosi nyingine ya kukaa Jerusalem, na hamjui mtakaa siku ngapi. Unajua ni vizuri kungoja mtu kama unajua atakuja siku fulani, lakini huyu you are just tarrying, you don't know. They were tarrying in the upper room, in prayers, ministering to the Lord, in worship, singing hymns, praying. Bwana asifiwe sana. It's the matter of tarrying, staying there, sio kuja na kwenda. Kwambie Elijah anasemekana ya kwamba he stands before the Lord. He has secured his position before the Lord. As the Lord liveth, whom before I stand. Kama jinsi aishivyo Bwana ambaye huwa anasimama mbele yake. Maisha yake ni kusimama mbele ya Bwana, hakuna kutoka. Akitoka labda ameenda kusuluhisha issue mahali fulani, alafu anarudi. Ndio maana hapo mahali amesecure hakuna mtu mwingine anaweza kuja hapo. Lakini Wakristo wengi hawajasecure their position before the Lord. Anakuja tu akikuja in once in a blue moon, tena akipotea. Bwana asifiwe sana. Brethren, let us be consistent. Kuna mchungaji mmoja alitoa testimony mahali akanistua sana. Alisema kuna mshirika mmoja ambaye ni mama Walikuwa na ombi moja wakiomba. Wakiomba mtoto wake alipotea na apatikane kwa njia yote ile, na akamwambia majina yake. So aliomba na yeye kwa muda mrefu. Huyo kijana hakuwahi patikana. Lakini siku fulani huyo mchungaji akaalikwa kuhubiri ng'ambo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni mtu anajulikana, akaalikwa kuhubiri wapi? Ng'ambo. Na anasema huyu mama ambaye alikuwa amepoteza mtoto wake ni mama ambaye hawezi kosa ibada, ako consistent kabisa na ibada. Hakuna siku unaweza pata ako absent. Na kila asubuhi yeye ndiye anaingia mapema na ndiye anatoka late kama ame make sure ame clean kanisa, ametoa uchafu yote, ndiye arudi nyumbani. Sasa siku moja mchungaji akaalikwa kwenda kuhubiri ng'ambo kwa nchi za nje. Na kwenda huko, alipoenda huko katika hoteli fulani, akakutana na watu fulani wakasema huwa anamfuatilia kuja kujiintroduce. Na one of those people alikuwa the son ambaye huyu mama alikuwa anaombea, ni mtoto wake alipotea. Kwa sababu aliintroduce jina yake ni majina kamili, na akamuuliza mama yako ni fulani. Akasema, unatafutwa sana na nyumbani. Akampatia namba za simu akimwambia, ukifika kwa ibada upatie mama yangu simu, kama unasema ni ukweli, nitapiga simu saa fulani. Upatie mama yangu niongee naye wakati anarudi katika nchi yake. Praise the name of the Lord. Na akaambia Asha, hii simu, kuna simu itapigwa kutoka ng'ambo. Na huyu mtu nimemsave hivi. Akipiga simu hata kama nina minister, niletee hiyo simu. Sababu muujiza itafanyika hiyo siku. Bwana asifiwe sana. Huyo ndugu alipiga saa 3:30. Huyo mama alitafutwa. Huyo mama alitafutwa. Huyo mama alitafutwa. Hakuwa amehudhuria ibada hiyo siku. Hakuwa amekuja kanisani. Bwana, naona shetani vile anapanga panga watu. Na anasema tangu hiyo siku tena huyo brother hajaipiga, na hiyo wakati tena alimpigia akakuta simu haingii. Bwana asifiwe sana. Unaona hata kama umejitokezea namna gani kusaidia we kama mwanadamu, sometimes uwezo wako unafika kiwango fulani ambayo iko limited. Isipokuwa mwenye anasaidiwa pia ajitoe aseme I will be in the field every time, I will be consistent. Nitakaa hapo. Bwana asifiwe sana. Kawapatia mfano nikamwambia kuna watu wengine walikuwa wanaenda kusaidia makanisa mahali. Alikuwa anakuja leo, anakuja na vest ya wanaume. Bwana asifiwe sana. Akuja kesho anakuja na shati. Next Sunday anakuja na shati. Wale wako wanagawiwa. Ile Sunday nyingine anakuja na socks. Ile Sunday nyingine wanakuja na viatu. Wakuja na viatu ni viatu peke yake. Wakuja na koti ni koti peke yake. Wamama vile vile akikuja na viatu ni viatu peke yake. Akikuja na skirt ni skirt peke yake. Sasa walipomaliza kusupply nguo zenye mtu anaweza vaa zote, wakasema next Sunday kila mtu akuje na nguo zenye tulikuja nayo, asivae nguo nyingine. Kama uko na tai peke yake, sasa wewe utakuja na tai peke yake. Kama ulikuja siku ya tai, wewe unakuja na tai. Kama ulikuja na siku ya vest, wewe unakuja na vest peke yake. Because consistency is the key. Consistency is the key. Kuna wakati mwingine unatafutwa kwa mlima, malaika wanatembea na paseli yako, wanatembea na paseli yako, wanasema anaombeanga hii kona, wacha nimngojee hapa labda atakuja. Wanaangalia, ai, hayuko huyu brother sasa. Anarudi nyuma kusema sasa huyu hajapatikana. Anasema huyo sasa kwa sababu amemiss hiyo, ataleba miaka ingine kama 3 hivi. Ndio tena kitu kama hiyo ipatikane. Bwana asifiwe sana. Shetani atakuruhusu uombe, lakini kuomba mfululizo, kuomba mfululizo, hiyo ndio atakangi. Atainua kakitu nako kakitu uone kwa advantageous kwako, uanze kukafuatilia, na hapo hapo ndio Mungu anataka anataka kuongea na wewe. Walipiga simu, huyo mama hakupatikana. Akamwambia baadaye, alistuka akasema sasa ni nini imenifunga kwa nyumba? Ati hata mgeni alikuwa tu amenitembelea. Mgeni. Praise the name of the Lord. Yesu aliwaambia tarry in Jerusalem. Mkae Yerusalemu mpaka mtakapojazwa na nguvu. Kwa nini ulitoka katika mlima kabla hujajazwa na nguvu? Uliza jirani yako, ulitoka kwa mlima ukuwa umepata nguvu? Uliza mtu, umeshapata nguvu sasa?
Why are you vacating from the mountain? Brethren, why are you vacating from the mountain? Kwa sababu ya kukwazwa na mtu. Kwani mtu ndiye alikuita? Kuna kipindi kule nyuma nilikuwa nafikiria, najidanganya ati mimi ndio naomba sana, mimi ndio natembea kwa milima sana. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilisafiri kwenda mahali mlimani wakati wa usiku. Niliona mambo ya kushangaza. Wapendwa, nilikuwa naomba saa 8 ya usiku nje katikati ya miti. Nikaona mama amefunga mtoto mdogo, mtoto mchanga. Ni kama hata mtoto hakuwa amefikisha miaka 7. Saa 8 ya usiku kwa mgongo na anaribashanda. Mtoto mchanga. Saizi ya huyo wangu, huyo wangu ni mkubwa kidogo. Niliangalia mtoto nikaona ni mdogo sana. Saa 8 ya usiku nje, si ati ndani ya nyumba, nje. Amemfunga kwa mgongo na anatembea na Bible huku na kule akiomba. Na mimi sasa ndio nilikuwa naomba hapo maombi ya kujihurumia, nikasema kwani niko duniani ama niko wapi? Huyo mama alinipiga challenge kali sana, I'll never sitai recover kutoka hapo. Bwana asifiwe sana. Yaani unaomba kwa dakika 15 alafu nasema usingizi imekuchapa. Huyu alijipea discipline. Hakuwa anaombea kwa home ndani ya cell, nje. Na unajua saa 8 ile baridi na kuanga hapo. Haijalishi alikuwa na shida gani ama shida gani ilimsukuma kuomba, lakini the fact is she was on the mountain. Bwana asifiwe sana. Wewe shida yako inakwambianga ukunywe dawa ya panya ukufe. Kuna watu shida yao inawaambianga watafute Mungu. Unaona mko na tofauti? Eh? Shida yako inakuhubirianga atujinyonge. Kuna watu shida yao inawaambianga watafute Mungu zaidi. Si unaona wewe uko na shida sana. Bwana asifiwe sana. Shida ni mzuri sometimes inafungua watu macho. Lakini sasa yako inakufungua macho kwa dimension mbaya. Sababu shida inaweza kufungua macho kwa dimension mbaya. Ikwambia hata nikufe tu nitoke kwa hii dunia. Lakini kuna shida inaweza ambia mtu tafuta Mungu zaidi. Go higher, go higher, go. Bwana asifiwe sana. Nilipoona huyo mama nilitamani kwenda kumuuliza nini imekuleta hapa. Lakini ile gia alikuwa ameshika ya maombi, nilisema sitamuinterrupt. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, let us stay on the mountain. Let us stay in the presence of the Lord. Let us stick there. Tarry in Jerusalem. Tarry in Jerusalem till you be endued with power. Tumalizie na First Kings 19. Wafalme wa kwanza 19. And Ahab told Jezebel all that Elijah had done, and with all how he had slain all the prophets with the sword. Then Jezebel a messenger unto Elijah. Jezebel sent a message unto Elijah, saying, So let the gods do to me, and more also, if I make not your life as the life of one of them by tomorrow about this time. And when he saw that, he arose and went for his life, and came to Beersheba, which belongeth to Judah, and left his servant there. This is a man of God ambaye alikuwa ameslay 450 prophets of Baal. Do you think slaying 450 men is a joke? Is it a joke? Kuua watu 450 ambao ni wachawi, manabii wa uongo au ni wachawi, because nabii wa uongo ni mchawi. Elijah aliwaua wote, aliwachinja na kisu. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu si ni hatari sana? Huyo ni mtu wa kuchezea. Praise the name of the living God. Lakini wakati mchawi fulani anaitwa Jezebel alisikia, alikuwa ametoka akarudi, sijui alikuwa ameenda kukusanya uchawi wake mzuri, sasa ndiye arudi akiwa akaelezwa na mfalme Ahab vile Elijah amefanya manabii wa uongo.
Huyo mchawi akakasirika, akamtishia mtumishi wa Mungu Elijah, akamwambia kesho wakati kama huu, vile vile uliwafanyia wale manabii wa uongo, kama miungu yangu haishi, kama utakuwa mzima nadanganya. Elijah alitoroka. Bwana asifiwe sana. Elijah alisema mrife. Bwana asifiwe sana. Shetani anajua kuuzia mtu uoga, mpendwa. Uoga tu uoga. Shetani anajua kuuzia mtu uoga. The same man of God that slayed 450 men, he ran away. Na Mungu hakumwambia akimbie. Yeye uoga ndio ilifanya nini? Ilimkimbiza. Uoga ilikuwa ndani yake kwa sababu ya vitishio ya Jezebel. And when he saw that, he arose and went for his life. Nasikia, he went for his life. He ran for his life. Alikimbia kwa sababu ya maisha yake. And came to Beersheba, which belongs to Judah, and left his servant there. But he himself went a day's journey into the wilderness and came and sat down under a juniper tree. Mtu anatoka kwa mlima anashuka in the wilderness. How? How? Katika mlima alikuwa na nguvu ya kuangamiza watu 450. Lakini katika jangwa hapo ndio hana nguvu, anakaa helpless, anakaa yani wewe uliua watu jana kwa sababu ya uwezo wa Mungu na ukaita mpaka moto ikashuka mbinguni ukateketeza sadaka. Lakini siku ya leo umekaa chini ya mti, unakaa kama hopeless man. Mtu ambaye hana mwelekeo. Wewe ambaye ulikuwa unaomba mpaka unahisi comfort katika moyo wako, siku ya leo umegongwa na mawazo, umegongwa na mastress, unaona hata hakuna haja mtu aishi. The same same man. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio unasema habari za kuvunja moyo, na wewe ndio ulikuwa una encourage watu. Wewe ndio ulikuwa unaambia watu vile Mungu anaweza. Wewe ndio ulikuwa unaambia watu vile Mungu atakuja. Wewe ndio ulikuwa unahubiria watu messages of hope. Lakini siku ya leo umegongwa na mashida mpaka umejikunja kama kuku yenye imenyeshewa. Unaona there is something wrong somewhere. There is something wrong somewhere. Wewe ndio ulikuwa unaombesha watu mpaka wanashikwa na lugha, wanaongea in tongues. Lakini siku ya leo wewe ndio unataka uombeshwe. Na mtu anapaswa kwenda akienda mbele, lakini wewe sasa yule anasema kwamba Ephraim is like an unturned cake. He has mixed himself. Bwana asifiwe sana. Unataka kaa kama Ephraim kwa sababu ulijichanganya na mambo ya dunia. Sasa umevunjika moyo, unakaa mtu wa kuhurumiwa. And you are the same same man ambaye ulishusha moto kutoka mbinguni. Elijah the same same man. Amefika mahali sasa, nimesema he journeyed, alitembea safari ya siku moja mzima akikimbia Jezebel. Bwana asifiwe sana. Hiyo microphone. Siku mzima anakimbia Jezebel. Ati kwa sababu mwanamke amemtishia atamuua. Hallelujah. The same same man who killed 400 people is now running for his life. Hallelujah. Is now running for his life. Naye Mungu hakumwacha huko. But himself went a day's journey into the wilderness and came and sat down under the juniper tree. And he requested for himself that he might die and said, praise the name of the Lord. Na akasema hata ni heri nikufe. Wakristo wangapi washaisema ni heri wakufe? Bwana asifiwe sana. Saa hii sasa umekuwa mtu bure. Mnasema hata ni heri nikufe, kwani mimi niko na msaada gani? Mpaka anasema mimi sio muhimu kuliko wazazi wangu walionizaa. Unaona mpaka ameanza kujilaani. Anaanza kuata hopeless statements. And he said, it is enough now, O Lord, take away my life, for I am not better than my fathers. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe kama umetoroka Baala, umetoroka Jezebel asikuue, tena unaambia Mungu akuue namna gani? Si ungeacha Jezebel basi akuue. Bwana asifiwe sana. Yaani ametoroka Jezebel anataka kumuua, tena amekuja huko katika jangwa anaambia Mungu sasa Mungu niue. Ati mimi sio muhimu kuliko wazazi wangu.
Yule mtu mwenye anataka kukufa nyoka ikitokea huko, yeye ndiye anakuanga wa kwanza kukimbia. Unashindwa sasa which kind of death anataka, which kind of death. Mtu mwenye amesema ni heri hata nikufe, akiona gari ime lose control ndiye anakuwa wa kwanza kuruka. Si umesema unataka kukufa? Bwana asifiwe sana. Why you running the death? Jezebel alikuwa amekuahidi kifo. You see how a great man can become, anaweza kufanyika tu kwa sababu ya kushuka mlima. Mtu ambaye alikuwa powerful akishuka mlima anafanyika kitu bure. Bwana asifiwe sana. And as he laid and slept under a juniper tree, behold, then an angel touched him and said unto him, "Arise and eat. But the Lord is there with you, comforting you even in the valley of dry bones, in the valley of shadow of death." God is there with you. Mungu ako tu hapo na wewe. Mungu hajakuacha. Hata ukirudi nyuma, Mungu ako na wewe. Bwana asifiwe sana. Unasikia pale katika mahali alikuwa amekata tamaa, Mungu akamguza, akamwambia amka. Bwana asifiwe sana. Akatuma malaika akamwandalia meza. Kula. Touched him and said unto him, "Arise and eat." And he looked, and behold, there was a cake baked on the coals and a cruse of water at his head. Bwana asifiwe sana. Yaani ati wewe umelala tu hivi, umevunjika moyo. Hata hiyo wakati umevunjika moyo, Mungu hajakuachilia. Mungu anakutumia watu wanakupatia msaada ya encouragement. Mungu anakutumia watu wanakuambia usife moyo. Mungu anakutumia watu hata wenye hujui wanakulipia gari. Mungu anakutumia watu wenye hata hujui wanakununulia chakula. Mungu anakutumia watu hata wenye hujui wanasimama na wewe, wanakuambia sio mwisho wa maisha. Umeanguka kwa barabara. Mungu anakutumia watu wanaanza kukuuliza na nyumbani ni wapi, na tukupatie shilingi 300 unaweza fika, tukusaidie namna gani? Praise the name of the Lord. Because God is there with you. He don't want you to stay in that valley. Hataki ubakie hapo katika bonde. Anataka kuinua, kurejeshe mahali ulikuwa. Anataka kurestore ndani yako nguvu ambazo ulikuwa nazo. Anataka kurejeshea tumaini ambalo ulikuwa nalo. Anataka kurejeshea ujasiri ambao ulikuwa nao. Mungu anataka kurejeshea hope na tumaini. Mungu anataka kurejesha katika position ambayo unapaswa kuwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anatumia mtumishi wa Mungu malaika. Malaika anamwekea chakula hapo, kwani kwa jangwa nani anapika huko? Nani alikuwa anapika jangwani? But the Lord is in control of all your business. Anakuamsha. Anakuambia wake up. Amka ukule. Wacha hiyo mchezo uko nayo. Hutakufa hapa. Nataka kutangazia katika jina la Yesu hautakufa hapo. Na kutangazia kwa jina la Yesu hautakufa hapo. Hiyo ndoa haitakufia hapo. Hiyo biashara haitakufia hapo. Hiyo kazi haitakufia hapo. Hiyo kazi nasema haitakufia hapo katika jina la Yesu Kristo. Hao watoto hawatakufia hapo. Amka na uendelee na safari. Maana Bwana ataandaa watu kwa sababu yako. Bwana ataweka watu mizigo katika mioyo yao. Bwana atasumbua watu wakose usingizi. Bwana ataondoa watu mahali ili ya kuweke. Bwana atakutengenezea stage ya kusimamisha. Bwana atakutengenezea nafasi kama vile alivyotengenezea Yusufu nafasi ya kusimama mbele ya mfalme. Kazi yako ni kusimama na kutumainia Bwana, na uwape katika kinywa chako ya kwamba sitatoka katika mlima, sitatoka katika nyumba ya Bwana. I will stand firm mpaka nione utukufu wa Bwana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwambia amka, amka, kuna chakula hapo. There is a bake, kuna keki imetengenezwa mzuri. Kuna chupa ya maji hapo. Because God knows very well, ukikula mkate unahitaji kunywa maji. Praise the name of the Lord. Wewe ndio una faint lakini Mungu haja faint. Wewe ndio umestuka lakini Mungu hajastuka. Wewe ndio umetishiwa na maadui ukatishika lakini Mungu hajatishika. Mungu bado amekushikilia na mkono wake. Praise the name of Jesus Christ. And the angel of the Lord came again the second time and touched him and said, "Arise and eat." Naona tena malaika akamguza mara ya pili. Akamwambia amka na ule. Because the journey is too great for thee. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana. Malaika akamwambia, amka na ukule, kwa sababu safari ni ndefu kwako. And he arose and did eat and drink and went in the strength of that meat 40 days and 40 nights unto Horeb, the mount of God. Akarudi wapi? Tuko pamoja? Akarudi wapi? Horeb, kwa mlima wa Bwana. The church, kanisa lazima lirudi katika mlima wa Bwana. Kanisa lazima lirudi kumtafuta Bwana. Nimekwambia ni vizuri kutrain, kuteach, kufundisha watu maombi. Ni muhimu sana kufundisha watu maombi kuliko kufundisha watu vile watakuwa maaposto wakubwa. Because the first qualification of apostleship ni intimacy. Usidanganyike. Kuliko kufundisha watu vile watakuwa walimu wakubwa, ati vile watakuwa maengineer. Unaweza kuwa na certificate za engineer, lakini if you don't have what it takes ili ya kwamba i convert masomo yako kwa kazi, malango ya kuzimu yanaendelea kuzuilia mtu. Praise the name of the Lord. Watu wanabeba mabagi akisema mimi sasa sitaomba tena. Wengine wanabeba briefcase zao akasema mimi tangu nizaliwe nilijua milima, lakini huyu Mungu hajawahi kuja, wacha tuwachane na hiyo biashara. But the space is remaining, the gaps are more. Nafasi hazina watu katika milima ni nyingi, na ulimwengu wa roho umeplace demand ya kwamba wanahitaji watu wa kukaa katika milima, the watchers of the cities, the watchers of the cities, the people to stay on the mountains calling upon the name of the Lord. Wamama, Bible says, as soon as Zion travails, as soon as Zion travails, she will come back with her son. Wakati Zion inaendelea kutafuta Bwana, atarejea kwa nyumba kama amebeba mtoto wake, kama amejivunia, amebeba baby bouncing, amerudi kwa nyumba na mtoto. As soon as Zion travails. Lakini Zion ikikataa kutravail, hakuna mazao, hakuna mazao. Akamwambia kula mkate huu, na chakula hicho kilimpeleka 40 days and 40 nights. Which kind of food is that? Elijah fasted for 40 days. Jesus fasted for 40 days. Moses fasted for 40 days. Praise the name of the Lord. And when there was configuration in the cloud, let's say the apostles waliona Elijah na Moses wakimcomfort Yesu Kristo. Those are not ordinary men. Bwana asifiwe sana. So hawa automatically hata hakuna mtu anapaswa kukwambia ati wako mbinguni. Hawa tayari wako mbinguni. Watu walionekana kwa mlima wakimtia Yesu nguvu, uniambia wako mbinguni, kwani wako wapi? Walitoka heli wakakuja kumcomfort Yesu. Mbona hatukuona? Bwana asifiwe sana. Mbona hatukuona Goliath kama amekuja kumcomfort Yesu? Bwana asifiwe sana. They were men of mountain, watu wa mlima. Watu wa mlima. Niseme mlima at Central Kenya, nasema watu wa kukaa kwa mlima wa Bwana. Hiyo naweza sema mlima ufikirie. Praise the name of the Lord. Let us stay on the mountain, brethren. Wacha tukae tukingojea Bwana. Because the Bible says in the last day the iniquity shall abound and the love of men shall grow cold. Iniquity shall abound, uovu itaongezeka na upendo wa wengi utapungua. Upendo wako kuinvest kwa Mungu utapungua. Upendo wako katika kupenda Mungu utapungua. Na hiyo wakati ndio inafaa ushike kile kitu uko nacho. Ile mkate mtumishi alikula ilimpeleka 40 days and 40 nights. Kuna impartation unaweza pokea katika maombi. Kuna revelation unaweza pokea, mpendwa. Kuna kutembelewa unaweza tembelewa na Bwana mpaka ikuquicken, ikusukume mahali pakubwa sana ambapo haukuwa unatarajia unaweza kuwa. Kuna brother mmoja alisema nataka niombe mpaka nijazwe na Roho Mtakatifu. Akatangaza fasting ya 3 days. Kaanza kufunga na dini na maombi ya dini. Ati Mungu kama unapenda nijaze na Roho Mtakatifu. Kama unapenda Mungu nakulilia unijaze na Roho Mtakatifu. Siku ya kwanza ikapita, hakuna kitu alijazwa. Siku ya pili maombi ni yale yale tu.
Siku ya tatu maombi ni yale yale. Kufika saa 9 anaona yani I am remaining with only 3 hours and nothing has happened. Kwa hii maombi, hii mfungo, kwani kazi yake ni gani? And he came back to his senses. Akakasirika sasa, akasema, God, kama unijazi leo. Sasa akakasirika sasa, akaona kama nimekuwa na waste time yangu. Katika hiyo kukasirika ndio alilipuka na lugha, akaanza kuomba in tongues. If you don't, kama hautakasirika mpendwa, hakuna kitu itafanyika. Ukiendelea kuja kanisani kama mtu wa dini, mpaka uone zile vitu zinafanyika kwenu, useme sasa hii vitu mimi ndio nitazikomesha. Hii environment sasa lazima niibadilishe, haiwezi endelea kuwa hivi. Kama nimeokoka, lazima wokovu wangu uaffect our people, my family. Praise the name of the Lord. Nataka uinuke kwa miguu yako mpendwa, useme mimi napokea mkate ambao utanipeleka siku nyingi. Napokea unction, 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 unction to function.